Napenda kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yangu katika Star of the New Generation 1, ambapo tunajaribu ama najaribu kukupa mtazamo fulani wa kisaikolojia ambao utakusaidia kuona ni namna gani unaweza ukatokeza vitu katika kizazi ulichomo, lakini pia na kwa vizazi vingine ambavyo vinakuja baada yako. Na leo nataka tuzungumze aina ya makundi ambayo inabidi uyaelewe katika kizazi chako ama katika vizazi vijavyo unapotaka kutokeza kitu. Na leo bado namsikiliza yule yule mwanasaikolojia Baraka Tumsime Mushobozi. Hivyo basi, leo kitu kikubwa ambacho tunakizungumzia ni haya makundi kwenye kila kizazi ambayo yanatokea kulingana na mlengo wa akili za watu katika maeneo tofauti tofauti unapotaka kutokeza kitu. Aidha unataka kuanzisha organization yoyote, ama unataka kuanzisha teknolojia mpya, ama unataka kuanzisha biashara mpya, ama unataka kuanzisha kitu chochote kipya katika jamii yoyote, lazima watu hawa waelewe kwenye saikolojia yako ili wasije wakakufanya ushindwe kufikia hatima unayotaka kufikia. Tuna makundi manne ya kwanza ambayo nitayazungumzia, alafu yatakupa ufahamu fulani wewe uko kundi lipi unapotaka kutokeza vitu. Kundi la kwanza ni kundi la watu ambao wao akili zao zina mlengo wa kutaka kutokeza vitu katika jamii waliomo. Hawa ni watu ambao mara nyingi sana huwa wanapenda kuona vitu vimetokea. Kwa mfano, hao watu ukiwakuta katika jamii, utakuta wanawaza kutokeza ajira kwa ajili ya wengine. Utakuta hawa ni watu mara nyingi sana wanaowaza kujitoa wao wenyewe kwa ajili ya mafanikio ya watu wengine. Hawa ni watu ambao wako tayari kulipa gharama yoyote ile ili mradi wametokeza kitu chochote kwenye jamii, maadamu wanakiamini kuwa kinaweza ikawa ni kizuri na kinaweza kikasababisha jamii yao ifanikiwe, aidha familia ama organization ama eneo lolote lile wanapokuwa. Hawa watu hupenda kutokeza vitu vile wanavyoviamini kwa vinaweza vikasaidia jamii. Ni watu ambao mara nyingi sana wanapokuwa wamekutana na psychologist, lazima psychologist ajue huu mlengo wao wa akili yao na ajue namna ya kwenda nao. Lakini pia ni watu ambao huwa mara nyingi sana wanajikuta wameconcentrate na kitu kimoja tu kutokeza vitu badala ya pia kushughulikia vitu vingine. Kwa hiyo unapokutana na psychologist, huwa ni kazi yake psychologist kuwatambua na kujua uwezo wao na namna ya kwenda nao, namna wanavyo balance mambo na kutokeza vitu. Lakini kundi la pili kwenye jamii ama kwenye kizazi chochote unapokuwa unataka kutokeza kitu ambao unaweza kukutana nalo, ni kundi la watu ambao wao wana akili zenye mlengo wa kusubiria vitu vitokee. Hao ni watu ambao mara nyingi sana huwa wanapenda kuona vitu vimetokea, ama huwa wanapenda kufurahi wanapokuwa wamesubiria vitu kwa muda fulani na wakaona kuwa vimetokea. Kwa mfano, hao ni watu ambao ukiwakuta kwenye jamii mara zote utakuta tunasubiria ajira itokee, au mara zote utakuta wanasema tunasubiria fulani anisaidie, ama mara zote utasikia wanasema ninasubiria mtu fulani akinipa kitu fulani ndio nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo hawa ni watu ambao huwa wanasubiri vitu vitokee, ajira zitokee, mambo yatokee. Hawa mara nyingi sana chanzo chao cha msongo wa mawazo au chanzo chao cha stress wakati mwingine au chanzo chao cha sonona ama depression huwa kinatokana na kujikuta vitu walivyovisubiria kwa muda mrefu vimekosa. Hawa watu hujikuta wanakosa kabisa tumaini. Hawa watu hujikuta kabisa wanakosa uvumilivu na wanaweza mwisho wetu wakaishia kufanya vitu ambavyo hata hawakutarajia kuvifanya na wakavifanya katika hali ambayo sio nzuri. Maana yake ukiwa na hao watu wengi, kama psychologist ni kazi yako kuwajua na kutambua mlengo wao wa akili na kujua namna gani vile vitu ambavyo wanapenda wavisubirie kwamba vitokee ndio wafanye mambo fulani, basi unajua ni namna gani unaweza ukaenda nao na kuwasaidia. Ukiwa na watu wengi sana hawa katika familia, ukiwa na watu wengi sana hawa katika kizazi ulichomo, ukiwa na watu wengi sana hawa katika nchi, ukiwa na watu wengi sana hawa katika organization, utakuta kiwango cha uzalishaji ama kiwango cha mafanikio kinakuwa ni kidogo. Ama ukiwa ni mtu wa namna hiyo, utakuta mara nyingi sana maendeleo yako hayarandani na umri wako na wala hayarandani na bidii ambayo unakuwa unaiweka. Kwa hiyo kama ni mtu anayekuwa katika mlengo huu, lazima akutane na psychologist kumsaidia kuna namna gani anaweza akawa sababu ya kutumia fursa ya kundi alilopo ama mlengo wa akili alionao kuweza kuona namna gani anaweza kukamilisha malengo yake. Lakini kundi la tatu nalotaka kulizungumzia, hili ni kundi la watu ambao huwa wanashangaa vitu vikitokea. Yaani wao wanasubiria kuona vitu vimetokea. Wao vinapotokea vitu ama mtu anapotokeza kitu huwa wanaishia kushangaa.
Hawa mara nyingi sana ni watu ambao wana mlengo wa akili ambayo yenyewe inashangaa vitu vikitokea. Huwa hawana wazo la kutokeza kitu chochote, wala huwa wanawakaa mara nyingi sana katika mfumo ambao yeye anaona huyu mtu ama watu wanaona maisha tu ni kawaida, amepata, amekosa, hajafanikiwa, amefanikiwa, vyote anaona ni sawa. Hawa ni watu ambao pia huwa wakiwa katika jamii fulani, ama ukiwa na kundi hili la watu wengi katika organization yako, ama kwenye taifa lako, ama kwenye maeneo unakofanya kazi, ama kwenye eneo ambako unashirikiana na watu fulani, wakawa na mlengo huu, ni watu ambao pia ndani yao wana asili ya uvivu fulani. Huwa wanashindwa kusubutu, huwa wanashindwa kujitoa kwa ajili ya wengine, na huwa wanaamini mara nyingi sana watu wengine ndio wanaweza, lakini wao hawawezi. Psychologist, unapokutana na mtu wa namna hii ama unapokutana na watu wa namna hii, una kazi ya kumsaidia kujua namna gani anaweza akaweka mipango mikakati na kujaribu kufanya modification au kuboresha namna yake ya mlengo wake jinsi ulivyo, ili usije ukamfanya kushindwa kufikia malengo yake. Mara nyingi wanakuwa frustrated sana, ama wanajikuta wako stressed, ama wanakumbwa na misongo mawazo, kwa sababu mara nyingi vitu vingi ambavyo wanatarajia vitokee kwao huwa havitokei, huwa wanakaa kuviwaza kichwani, wala haviwezi kutokea, na huwa wanafikiria mara nyingi sana kwamba vitatokea, lakini wanaweza wakafa hata hawajatokeza kitu chochote ama hawajakamilisha vitu vingi sana kwenye maisha yao. Kundi la nne na nataka kuzungumza hapa ni kundi ambalo ni la watu wao wana akili ya mlengo wa kushauri. Yaani hawa huwa akili yao imekaa katika mlengo wa kushauri. Wanapoona kitu chochote kimetokea ama wanapoona kitu chochote kinataka kuwepo, hawa huwa akili yao ina mlengo wa kushauri. Yaani utakuta ni washauri wazuri katika jamii. Hawa ni washauri wazuri katika kizazi wanachokuwemo. Hawa wanapenda sana mara nyingi watoe maoni yao na maoni yao yachukuliwe na yafanyiwe kazi. Huwa wanaamini wana vitu vizuri ambavyo wakivizungumza kwa wengine vinaweza vikawafaidia wengine. Hawa huwa wanakuwa frustrated sana endapo wanajikuta yale ambayo wameyashauri hayajafanyiwa kazi, na wakati mwingine yale ambayo wameyashauri watu hawajayazingatia na yamewasababishia mambo mabaya, na still watu wanaendelea kwenye ubaya kwa kutokuchukulia ule ushauri ambao wanakuwa wameutoa. Kwa hiyo hao unapokwenda nao katika mlengo wako kama psychologist, unawasaidia sana, ama inabidi uangalie sana katika mlengo wao wa akili, ili kuona namna gani katika huo ushauri wanaofanya, namna gani wajue kwamba kuna kipindi wana ushauri wao unaweza usichukuliwe na kuna kipindi ushauri wao unaweza ukachukuliwa. Sasa katika haya makundi manne ambayo nimeyazungumza, ni vyema sana kujua uko kundi lipi, na ni vyema sana ujue unataka kufanya kazi ipi. Ni vyema sana ujue unataka kujihusisha kwenye mahusiano na mtu mwenye wa kundi lipi. Ni vyema sana ujue unapotaka kufanya organization yako ama unapotaka kuajiri wafanyakazi wako katika kundi lipi. Ni vyema ujue ni watu gani unatakiwa uende nao kwenye kizazi chako ili ufanikishe unachokitaka kutoka kwenye watu wenye wa makundi haya na milengo yao ya akili zao, ili baadaye na wao utakapowachukua wasije wakawa chanzo cha stress kwako. Kwa mfano tuseme wewe unataka kuanzisha kitu kipya katika jamii yako, katika familia yako. Mnataka muanzishe kitu ambacho hakikuwahi kuwemo ndani ya familia yenu. Ukiwa na watu wengi wa kushangaa vitu, utakuta mwisho yote mnaishia kugombana kama familia. Maana yake utajikuta wewe unapambana sana, lakini wao wala hawapambani. Wanakuwa na hali fulani ya uvivu ambayo mwisho yote inakufanya hata na wewe ujikute umekuwa na stress, mwisho mnaweza mkaishia kutukanana. Lakini wakati mwingine, kwa mfano, kuna watu ambao wao ni washauri sana, lakini unaweza ukajikuta utendaji hawana. Kwa hiyo unaangalia ni watu wapi watumie kwa muda gani, sehemu gani na kwa namna ipi, ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo nipende kukutia moyo rafiki yangu, kama wewe unataka kuanzisha kitu, kama wewe unataka kufanya jambo liwe bora, kama unataka kutokeza kitu kwenye jamii yako, ama unataka kutokeza kitu kwenye taifa lako, ama unataka kufanya jambo lolote kwenye organization yako, ama kwenye mahusiano yako, jitahidi ujue wewe uko mlengo upi wa akili, ili uweze kujikuta kwamba unachukua watu sahihi ambao wana mlengo sahihi kama wa kwako, ili uweze kufikia hatima yako. Utakapokutana na mimi kama mwanasaikolojia ama organization yako, tutapokutana na wewe pamoja na wafanyakazi wako, ama nitakapokutana na wewe kulingana na nafasi yoyote ulio nayo, ama kulingana na kitu chochote unachokifanya, itakuwa ni bora zaidi kujua wewe ni mtu wa mlengo upi na una watu wa mlengo upi na wanaweza wakakusaidia kufikia wapi. Lakini hata kabla hujaanza hicho unachotaka kukifanya na unataka kuhusisha watu kwenye hicho unachotaka kukifanya, naweza nikakwambia kwamba hicho unachotaka kukifanya kulingana na saikolojia, Ukichukua watu wa namna hii ama ukibalance watu namna hii utaweza kufanikiwa. Kwanza, kazi moja wapo ya psychologist ni kupredict na kudescribe. Maana yake anaangalia hali halisi ya jambo lilivyo na anaangalia kesho litakuwa vipi. Kwa hiyo maana yake tukiwa tumekutana, naweza nikakwambia kulingana na hiki jinsi kilivyo ama hiki unachotaka kitokeza jinsi kilivyo, inabidi uwe na hiki na hiki na hiki na hiki ili uende vizuri kesho. Maana yake nitakuwa nimepredict baada ya kudescribe kile utakachokuwa umeniambia. Tuwe na mwendelezo tena kukueleza ni watu gani utakutana nao ambao unatakiwa uwajue kuwa utakutana nao kipindi unapotaka kuanzisha kitu kipya ama kipindi unapotaka kutokeza kitu kipya katika kizazi chako, familia yako, organization yako, taifa lako ama eneo lile lolote lile. Kisaikolojia nataka tuzungumze haya makundi mengine manne ya watu wenye mlengo tofauti tofauti ambao kila mtu lazima aiweke akili yake kutambua kuwa anapoanzisha kitu chochote, iwe mahusiano, iwe ni biashara, iwe ni organization, iwe ni kitu chochote kile, maadamu tu anataka kianzishe na kilete mafanikio katika jamii, lazima hivi vitu kisaikolojia amevijua, na lazima aipange akili yake vizuri kuwaelewa watu wanne anaokutana ambao atakutana nao mbele. Kundi la watu wa kwanza ambao utakutana nao kipindi unataka kuanzisha kitu kipya ni kundi la watu ambao tunasema they are supportive vibe or they are supportive minded. Hawa ni watu ambao mara nyingi sana wanakusupport kwa 100%, yaani wanakutia moyo. Ni watu ambao hawa watakupa kila aina ya ushauri mzuri, watakuwezesha kwa namna yote ile. Wanaweza kukuwezesha kwenye namna ya uchumi, wanaweza kukuwezesha kwenye namna ya maarifa walionayo, wanaweza kukuwezesha kwa namna ya fursa walizo nazo. Hawa ni watu ambao they are supportive people. Unapotaka kuanzisha kitu, wana akili ya kukiinua kile ambacho kimeanzishwa. Wana akili ya kufurahia kilichoanzishwa kizuri, kiende kifikie mahali ambapo ni pazuri. Hawa wana nia njema katika kile ambacho unakuwa umekianzisha kiweze kufikia vizuri. Akili zao huwaza namna gani wa kuwezeshe, namna gani wa kufanikishe ili kile ulichonacho kizuri kiwafaidie wengi. Hawa wanaitwa supportive people. Unapokuwa unataka kuanzisha kitu, hawa watu lazima ujue utakutana nao, ni watu wa namna hiyo. Lakini katika hili kundi lenyewe kuna watu ambao huwa supportive lakini wakiwa wanaigiza. Maana yake wanafanya kitu, wanafikiri kitu cha kukusapoti, lakini nyuma yake wako tofauti. Maana yake wanachokisema wengine, wanachokifikiria sio sawa, ila tu kukuambia unaweza ukasonga mbele, kumbe ndani wakati mwingine wanaweza wakawa wanawaza kitu kingine tofauti. Lakini kundi la pili B yake hapa ni wale wanaokusapoti na wana nia njema kutoka ndani. Akili zao zinafanya kitu ambacho kinafanania na kile unachotaka kukifanya ili kukufikisha katika mlengo fulani au katika hatima fulani unayotaka kukamilisha katika kizazi ulichomo na kuweza kukiletea kizazi hicho faida. Lakini kundi la pili ni watu ambao ni resistance people. Hawa ni watu wenye akili ya kuharibu kile ambacho unakuwa umekianzisha. Wana akili ya kupinga kila kitu. Hawa wana akili ya kuharibu kila kitu. Huwa kila wakati na kila saa. Hawa ni watu ambao huwa na akili ya kuwaza namna gani ya kukufanya ufeli au ukate tamaa ama usiendelee mbele pasipokuwa na mbadala wa nini wanakuambia kilichochema kwako kukusaidia kufikia sehemu. Kwa hiyo hawa ni watu wenye akili ya kila kitu kwao huwa akiwaingii kwa kizuri, wala huwa akiwaingii kuonekana kuwa ni safi. Hata kama kingekuja kitu kizuri, hawa ni watu wenye mlengo ambao ukigeuza kiwe kibaya. Hata kama kingekuja na mfumo mzuri wa kufanikiwa, ukigeuza kionekane hiki kitu ni kibaya. Kwa hiyo hawa ni aina ya kundi la pili la watu. Hawa ni watu ambao wakija kwako they are much criticizing, ama wana criticize sana, ama wanapenda kuonyesha kasoro sana, na wanapenda kuonyesha kwamba hakuna mtu alichokifanya hata kidogo, ili kumkatisha tamaa mtu wa namna hii. Means they don't communicate even assertively. Kwa hiyo kundi la tatu la watu ambao nataka kuzungumza hapa ni kundi la watu ambao they are neutral. Yaani wao ukikutana nao wala kama ni kitu ambacho hawaonyeshi kufurahia wala hawaonyeshi kuchukia. Hawana maoni, ila kila kitu wanaweza wakakaa neutral. Hawa ni watu ambao unapotaka kufanikiwa, unapokutana nao unaweza ukawahusisha swala lako, aidha unataka kuanzisha organization fulani, ama unataka kuanzisha kitu fulani kizuri, ama unataka kufanya jambo fulani zuri kwa ajili ya jamii ulio nayo, lakini utaona hawajibu chochote Wala hawakushauri chochote, wala hawasemi chochote, wananyamaza tu, hawana mchango hata kidogo. Lakini kundi la nne ni kundi la watu ambao sasa hawa wao wanasapoti, wana uwezo mzuri sana wa kusapoti wanapoona kitu kizuri kimetokea, lakini pia wana nafasi ya kuresist ama ya kukataa kile unachokianzisha with logic, ama wanakuwa pamoja na mbadala kwamba endapo ukifanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, basi utaweza kufikia sehemu fulani. Lakini pia kuna vitu vingine wanakaa neutral, means hawawezi communicate, hawawezi kusema chochote kulingana na mazingira jinsi wanavyoyaona, ili kuhakikisha vitu fulani vinaenda sehemu. Kwa hiyo nataka nikwambie kama psychologist, ni jambo la msingi sana na la muhimu sana, kwanza kujijua wewe uko upande gani. La kwanza, wewe ni mtu wa mind ya namna gani? Wewe una akili ya namna ipi unapoona vitu vipya vinatokea? Lakini cha pili, lazima kujua unapotaka kuanzisha kitu, watu unaotaka kuanzisha nao wana mlengo wa akili ambayo inafanana vipi? Maana yake wako kwenye kundi lipi kati ya haya makundi mawili? Kwa sababu mfano ukikutana na watu wengi sana ambao ni resistance na wewe una organization yako, huo muda wa hiyo organization yako kuishi ni itakufa haraka sana. Kama mna kikundi, mkijikuta ni kikundi ambacho kina watu ambao ni resistance na wanapenda sana competition sana, kila mmoja anapenda aonekane bora na huyo aonekane bora zaidi, utakuta hicho kikundi ambacho mnakuwa mmekianzisha kitakufa asubuhi na mapema, kwa sababu akili na milengo ya akili ya wote itakuwa ni kila mmoja kupata faida yake binafsi katika watu wa namna hiyo wa resistance. Kwa hiyo unapokutana na mimi as psychologist, nitakusaidia kujua kwamba unapoanza ni watu wapi utakutana nao na akili yako iweke namna gani utakapokutana na watu wa kundi la kwanza, la pili, la tatu mpaka la nne.